Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA wamekiri kusimamia na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya bilioni 67 ikiwa inajumuisha ujenzi na ukarabati wa karakana, vivuko na maegesho ya magari. Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa TEMESA Bi Josephine Matiro wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mafanikio ya miaka mitatu ya Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, jengo la Mkapa. Rami Ramsey, Ngasa TV.
TEMESA ilianzishwa mahususi kutoa huduma za matengenezo ya magari, pikipiki na mitambo ya serikali katika karakana ambazo ziko kila mkoa Tanzania bara. Pia kufanya matengenezo na usimikaji wa mifumo ya umeme, mabarafu, viyoyozi na elektroniki inayomilikiwa na serikali, lakini vile vile uendeshaji, kuendesha na kusimamia vivuko vya serikali. Tuna vivuko 32 sasa hivi nchi nzima, lakini vyote hivyo vinasimamiwa na kuendeshwa na TEMESA. Pamoja na kutekeleza majukumu yake ya msingi kama nilivyotaja hapo juu, wakala unaendelea kusimamia na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 67 bilioni 67 laki 7 na 23, sawa na dola za Marekani milioni 7 na 43, ambayo inajumuisha ujenzi wa vivuko na maegesho. Tunajenga vivuko vipya na maegesho, lakini unajumuisha pia ukarabati wa vivuko na maegesho. Katika vivuko vyetu ambavyo tunaviendesha kuna vingine ambavyo vinahitaji ukarabati, kwa hiyo fedha hizo ni pamoja na kukarabati, lakini ujenzi na ukarabati wa karakana na uanzishaji wa karakana mpya katika mikoa mipya. Katika karakana zetu kama nilivyosema tunazo mikoa yote 27. Miundombinu yake mingine ni chakavu, lakini serikali imetoa fedha kwa ajili ya kuzifanyia ukarabati. Lakini pia na kujenga karakana mpya katika mikoa ambayo ilikuwa haina karakana, mikoa mipya iliyoanzishwa kama tunajua Simiyu, Geita, Songwe na kadhalika. Lakini wakala wa ufundi na umeme Tanzania umeendelea kuboresha huduma zinazotolewa na wakala kwa kufanya maboresho makubwa ili kuhakikisha unatoa huduma iliyo bora, yenye tija na ya uhakika kwa serikali na Watanzania kwa ujumla. Kama nilivyosema hapo awali, kazi zetu tuna karakana, tuna vivuko, tuna huduma za ufundi na umeme. Kazi zetu tunaboresha mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zenye tija na zinazokubalika na jamii na serikali kwa ujumla wake. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha kuanzia mwaka 21 24 katika utoaji wa huduma za wakala kwa mkoa wa Dodoma ni kama ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, yako mafanikio mengi, lakini leo tumetakiwa kuongea kuhusu mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii ya kuongea mafanikio yetu kama wakala. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Dodoma na Samia, serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme Tanzania imeweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 7.2 ambazo zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa karakana mpya na ukarabati. Mkoa wa Dodoma ni mojawapo ya mnufaika wa fedha hizo kwa kuwa serikali kupitia TEMESA imeanza mchakato wa usanifu wa karakana mpya na ya kisasa ambayo itajengwa katika maeneo ya Kizota mkoani Dodoma. Ndugu waandishi habari, Dodoma inakuwa na Dodoma sasa hivi imekuwa makao makuu. Kwa hiyo na sisi tukaona, kwa sababu miundombinu yetu ya zamani ilikuwa imewekwa kwa ajili ya mkoa wa Dodoma. Sasa hivi Dodoma imekuwa makao makuu. Kwa hiyo tunaanzisha karakana mpya ya kisasa kabisa ambayo itakuwa eneo la Kizota. Sasa hivi tuko katika hatua za usanifu ili tumpate mkandarasi aanze kujenga karakana hiyo ambayo itahudumia magari ya serikali kwa ujumla wake na miundombinu yake itakuwa ya kisasa kabisa ili kuweza kukidhi matakwa ya makao makuu ya serikali. Lakini kwa upande wa ukarabati wa karakana ya mkoa wa Dodoma nayo mkandarasi ameshapata, tumesha saini naye mkataba mkandarasi tayari kwa ajili ya kufanya ukarabati katika karakana hii ambayo inatumika sasa hivi, na kwa kiasi ambayo itatumia ukarabati ule utatumia kiasi cha fedha milioni 973,700,000. Hii ni pamoja na VAT. Mkandarasi huyo anatarajiwa kuanza kazi muda si mrefu ili kuboresha utoaji huduma katika karakana yetu ya Dodoma. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora, tunakarabati karakana zetu. Na mkoa wa Dodoma nayo haikuwekwa pembeni, nayo pia ni mojawapo ya karakana ambazo zinafanywa ukarabati ili ziweze kutoa huduma bora.
Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia, serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya kununua vitendea kazi vipya, na karakana ya mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa karakana ambazo zimefaidika kwa kupata vitendea kazi hivyo vilivyogharimu kiasi cha shilingi milioni 545 na laki 8 ambavyo vinaendelea kutumika na kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wa karakana hiyo. Kama nilivyosema hapo awali, serikali inawekeza TEMESA. Sasa kimojawapo ni kutoa vitendea kazi vya kufanyia kazi vya kisasa na vipya. Kwa hiyo serikali imetoa fedha kwa ajili ya kununua vitendea kazi na mkoa wa Dodoma ni mmojawapo wa mnufaika wa vifaa hivyo. Kama nilivyosema hapo awali, shilingi milioni 500 na zaidi zimetumika katika kununua vifaa ambavyo vinafanya kazi katika karakana yetu ya Dodoma. Wakala pia umekuwa ukiwapeleka kwenye mafunzo wataalamu wake ikiwemo mafundi ili kuweza kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia yanayoendelea kutokea mara kwa mara kwenye magari yetu. Hapa ni kwa sababu tunaongelea Dodoma, lakini kwa ujumla tunapeleka watumishi wetu kupata mafunzo ili kuendana na teknolojia mpya zinazotokea mara kwa mara. Na watumishi wetu wa Dodoma nao hatuwaacha, nao pia wanapata mafunzo hayo. Ili kuendelea kutoa huduma, kuboresha huduma za karakana, mwezi Novemba timu yetu ya maofisa kutoka TEMESA walishiriki katika mkutano wa ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu sekta ya ujenzi uliofanyika hapa Dodoma, ambapo TEMESA na wakala wa karakana kuu ya magari Zanzibar waliingia mashirikiano katika kuwajengea uwezo mafundi kuhusu masuala ya ufundi na matengenezo ya magari. Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu ya Dodoma na Samia, kwa upande wa umeme, viyoyozi na majokofu, tehama na elektroniki, serikali pia imekuwa ikitoa vitendea kazi kila mwaka na imekuwa ikifanya hivyo ili kuhakikisha TEMESA inapata vitendea kazi vya kisasa na kuweza kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia ambayo yanaendelea kujitokeza. Kikosi cha umeme kanda ya kati Dodoma kimefaidika kwa kupatiwa vitendea kazi kwa ajili ya kutekeleza kwa urahisi na ufanisi majukumu yake ya kila siku ya kusimika mifumo ya tehama na umeme na elektroniki katika majengo mapya ya serikali yanayoendelea kujengwa katika mji wa serikali Mtumba mjini Dodoma. Kama nilivyosema hapo awali, mojawapo ya jukumu letu ni kuhakikisha kwamba majengo ya serikali yanapata hii mifumo ya umeme. Kwa hiyo timu yetu inafanya kazi hiyo. Wakala umeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya umeme hapa mkoani Dodoma, ikiwemo kusanifu na kusimika mifumo ya umeme, mifumo ya tehama na mifumo ya viashiria moto, mifumo ya lifti, kangavuke pamoja na mifumo ya upoza hewa katika majengo mbalimbali yanayoendelea kujengwa katika makao makuu ya nchi. Aidha, wakala pia kupitia kitengo cha huduma ya ushauri Consultant Service imekuwa ikishiriki katika kufanya kazi za usanifu na kutoa ushauri wa kitaalamu na kusimamia majengo yanayoendelea kujengwa katika mji wa serikali ambao unaitwa Magufuli City ulioko Mtumba mjini Dodoma, yakiwemo majengo ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wizara ya Madini, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI pamoja na Tume ya Madini. Wakala pia kupitia kikosi chake cha umeme unaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya usimikaji wa mifumo hiyo katika majengo yanayoendelea kujengwa ikiwemo jengo la Wizara ya Ujenzi ambapo usimikaji wa mifumo ya umeme mpaka sasa umefikia zaidi ya 73%, pamoja na jengo la Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ambapo usimikaji wa mifumo hiyo umefikia zaidi ya 98%. Miaka mitatu ya Dodoma na Samia pia inaendana na mabadiliko ya kiteknolojia, na wakala haujakaa nyuma katika swala la teknolojia. Wakala umeweza kutekeleza na unaendelea kutekeleza miradi ya usimikaji wa mifumo ya kielektroniki katika ofisi za makao makuu yake Dodoma. Kama nilivyosema hapo awali, tumefanikiwa pia kujenga jengo letu la makao makuu ambalo liko hapa Dodoma. Kwa hiyo tunajenga mifumo ya kielektroniki ili kuhakikisha kwamba tunafuatilia mapato yanayokusanywa katika vivuko nchini kote kwa kutumia mfumo wa point of sales, POS inaitwa. Aidha, mfumo wa kusimamia matumizi ya mafuta katika vivuko na mfumo wa ukusanyaji wa mapato Kigogo Busisi unaendelea kuboreshwa. Gharama zilizotumika katika kusimika mifumo hiyo ni jumla ya shilingi bilioni 5.9. Jamani, hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba zimeletwa hela ili tuweze kuboresha mifumo yetu. Wakala unatekeleza miradi hiyo ya usimikaji wa mifumo ya kielektroniki kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wa wakala na kuweka uwazi katika shughuli zote za wakala ikiwemo swala la ukusanyaji wa mapato.
Nyewe mtakubaliana nami kwamba swala la ukusanyaji wa mapato ni changamoto, lakini sasa tunafunga mifumo ile ili tuweze kumonitor tukiwa makao makuu. Fedha zote zilizotumika kutekeleza miradi hiyo ya maendeleo ni fedha za ndani zilizotolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme Ndugu Lazaro Kilahala anaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kupitia Wizara ya Ujenzi kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na kuimarisha utendaji wa wakala, ikiwemo kuendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika eneo la ujenzi wa vivuko vipya, ujenzi wa karakana mpya na maboresho ya karakana zilizopo ili kuhakikisha TEMESA inaendelea kutoa huduma bora kwa fursa za maendeleo. Aidha, mkurugenzi na timu yote ya TEMESA tunaahidi kwamba uwekezaji huu wa serikali utasimamiwa kwa weledi mkubwa, huku wakala ukiendelea kutekeleza kikamilifu maelekezo na ushauri ili kuendelea kuboresha huduma zake zote. Ndugu waandishi wa habari, ni naomba kuwasilisha.